Niipongeze sana kamati ya masuala ya UKIMWI. Tulianza kwa tabu sana, lakini tumemaliza vizuri mno. Nawapongezeni sana. I'm really proud of you, kamati ya masuala ya UKIMWI. Mmejitahidi sana, mmepambana kweli kwa kushirikiana na serikali kuyaweka masuala haya kwenye ajenda. Mpaka mmeweza kutuitia viongozi wote wakuu wa madhehebu mbalimbali ya dini ya nchi yetu, na tumekubaliana nao mambo mbalimbali. Kwa kweli mmeweka msukumo mkubwa katika maeneo mengi, mmefanya ziara, mmeishauri serikali, tunawapongezeni sana. Naamini wakati Wizara ya Afya itakapokuwa inawasilisha bajeti yake, pamoja na mambo mengine, tutapenda kujua hili la Kilimanjaro, labda lina sababu na maelezo yake la kumweka bingwa kwenye kituo cha afya, labda ni kituo cha adhabu, au watatuambia. There has to be a reason, kwa sababu haiwezi kuwa ni error. It has to be a reason, a very big reason. Watatufahamisha wakati huo nini kinachoendelea. Sasa waheshimiwa wabunge, hotuba inayofuata inapaswa kuwa ya msemaji mkuu wa kambi rasmi ya upinzani kuhusu ofisi ya waziri mkuu, na nilitaarifu bunge kwamba Mheshimiwa Halima Mdee ndiye anakaimu nafasi ya kiongozi wa upinzani kwa sababu mheshimiwa kiongozi wa upinzani hayupo kwa sababu ambazo alishaziainisha na sisi wabunge wenzake tunazifahamu. Kwa hiyo kwa mambo yote Halima ndio anakaimu nafasi hiyo. Sasa nimeipata hotuba hii mapema na nimeipitia kama nilivyopitia hotuba nyingine, ikanipa tabu sana. Mtaona hoja iliyotolewa ni hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mahususi kabisa iliyoungwa mkono kuhusu utekelezaji wa wizara hiyo, lakini maombi ya mapato na matumizi kwa mwaka fedha unaokuja. Imeanza kamati ya Katiba na Sheria imejikita na kujielekeza kwenye jambo hilo. Ikaja kamati ya bajeti nayo imejikita na kujielekeza na kuchambua kwenye jambo hilo. Imekuja kamati ya masuala ya UKIMWI nayo imefanya hivyo hivyo. Zinapokuja hotuba za upinzani zinakuwa kama vile hotuba ambazo hazikuandikwa na wabunge wenyewe, kama vile hotuba ambazo zimeandikwa na mtu ambaye hajakuwepo, hajashiriki, haelewi kinachoendelea. Tunafikia hatua hii baada ya waheshimiwa wabunge kuwa tumefanya ziara. Mwaka huu ilikuwa fupi zaidi, lakini tumefanya ziara za ufuatiliaji kwenye wizara mbalimbali, kamati zinazohusika. Lakini tunafikia hatua hii baada ya kupata taarifa za utekelezaji za wizara mbalimbali hadi Februari mwaka huu. Lakini pia tunakuwa tumepewa na kupitia forecast za wizara kwa maana ya bajeti ya 2021, kila watu mahali pao. Kwa hiyo tunapofikia hatua hii tayari tuna insight kubwa ya nini kimefanyika, nini kinapangwa kufanyika. Sasa zinapokuja hotuba za upinzani, na hii kwa sababu ni ya kwanza niisemee mapema, zina shida. Kwa mfano hii ya leo ina mambo mengi nayoweza kuyaita ya kubuni, ya kubahatisha, mambo ambayo kiuandishi hayajawa substantiated na ama source ya hiyo information ama evidence. Ni sentensi zinapigwa tu juu kwa juu, na kama mtu yuko kwenye mkutano wa hadhara kule Kongwa. Kwenye bunge haiwezi kuwa hivyo. Lazima tuende na viwango. Huu ni mwaka wa 5 wa bunge hili, kwa hiyo hatuwezi kuruhusu mambo ya mwaka wa kwanza, wa pili yakaendelea kujitokeza. Naamini tume advance, tumekuwa. Sasa ina mambo mengi mno, sina muda wa kupitia yote, lakini kubwa zaidi kuna a lot of spelling mistakes nyingi sana na printing errors nyingi sana. Ukiitoa hii kwenye mitandao inaenda duniani, inatoa picha ya watu ambao they are not serious.
Lots of spelling, every page ina several spelling mistakes kwa nakala niliyopewa mimi. Lakini pia lugha ambazo zina shida. Lakini kubwa zaidi inausema vibaya muhimili wa mahakama kwa kuzungumzia baadhi ya maamuzi ya mahakama na ikiwepo baadhi ya mambo ambayo yako huko mahakamani kama swala la wakurugenzi kusimamia au kutosimamia uchaguzi yamejaa humu. Masuala ya CAG aliyepita, wao wenyewe baadhi yao wana marufaa yao yako huko huko, sioni kuyaleta hapa yana sababu gani, mkijua kwamba wenyewe mmeenda huko mahakamani kulituhumu bunge kwa mambo hayo hayo ambayo tulifanyia maamuzi, na wengine mkapata adhabu humu humu, unarudisha mambo yale yale ambayo mimi nadhani tumeshavuka Yordani. Kwa hiyo kuna matumizi mabaya sana ya jina la Mheshimiwa Rais na mwenendo wa Mheshimiwa Rais, jambo ambalo kanuni zinakataza, hasa ile kanuni ya 64 1D na E. Wamelihukumu sana bunge la 11, naita kizushi, kwa sababu hoja nyingi sana zina maelezo yake, zinahitaji mjadala nje ya hapa. Muwe mmesimama hapo na sisi tumesimama hapa, halafu mlete hizo hoja muone jinsi tunavyoenda. Na wengine ambao wameendelea na kiburi hicho, mnaona na huko mtaani matokeo yake ni hayo hayo tu ya mipambano isiyokuwa na sababu. Ndiyo sisi ni wabunge na mimi ni mbunge pia, lakini tutambue, lazima tutambue yako maeneo ni restricted areas. Mojawapo ya maeneo ambayo ni restricted areas ni maeneo ya majeshi mbalimbali. Sasa mbunge ukienda kwenye eneo la jeshi mojawapo, na bahati nzuri ukapata faida ya kuambiwa hebu toka hapo, kwa unayeelewa utatoka mbio kabisa, kwa sababu it's a restricted area, utaingia kwa ruhusa ya wahusika. Sasa kupata leo kupata, kwa kweli sijui spika kutetee nini sasa katika mazingira haya. Kwa hiyo ukija hapa usome hotuba useme, yani sijui tunatafuta nini, unashindwa kuelewa kimsingi. Na kwa ujumla wake nadhani hotuba za upinzani zinakosa ile timu, kama wangeandika pamoja wasingefika hapa. Lazima hotuba zao zingekuwa na improvement fulani inayojifocus kwenye ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ni kuikosoa ikosoe mwanzo mwisho na idara zao. Mimi siko hapa kutetea chochote na kadhalika, lakini kwa mwendo mnaoenda msipojirekebisha, kwa kweli hotuba zenu nyingi itakuwa kama ni tulijitahidi huko nyuma kuwa tunajaribu kuambia hili liko mahakamani liruke, hili liko hivi liruke. Kazi hiyo safari hii sifanyi. Ukiweka jambo lolote sio la mahakamani la nini ambalo linaendelea huko, hiyo hotuba nzima mimi basi haitasomwa hapa. Mkifanya hayo mambo yenu basi tuko mwisho hapa sasa. Sio mahali pa kufundishana tena, ni mahali pa kufanya kazi ambayo inatakiwa, kwa sababu hakuna tena mwanafunzi. Tunaendelea. Tuhuma ambazo hazina kichwa na mguu, hazina sababu. Oh, Tundu Lissu hajalipwa sijui mishahara yake na posho. Tundu Lissu hadai hata shilingi moja, mshahara moja. Muulizeni aseme tena. Mpaka alipositishiwa ubunge wake hakuna mbunge anayedai wala nani anayedai. Vitu vya kuzusha zusha kila siku tuwe tunabishana bishana mambo ambayo wala hayana mbele wala hayana nyuma. Ina faida gani? Haina faida. Ni vizuri tukaenda tu vizuri. Kiongozi wa upinzani bungeni ananyanyaswa sana. Huduma hapa. Gari lipo na hatujapata magari mapya bungeni, tutayapata kupitia bajeti hii ya sasa kwa ajili ya ile bunge la 12. Na gari lililopo amekuwa akilitumia yeye kwa muda mrefu, lipo. Sasa hiyo kazi ya katibu na kiongozi wa upinzani kujua shida ni nini, labda kama ni modeli au ni nini, leta bungeni. Nyumba hana, imeandikwa huku. Nyumba ipo, Ambayo ni nyumba inayohudumiwa na Bunge na ni ile nyumba ambayo yeye aliikataa tangu mwanzo, na badala ya yeye kukaa akawa anakaa Mheshimiwa Tundu Lissu. Ile nyumba alikuwa anakaa Mheshimiwa Tundu Lissu si nyumba ya chief, nyumba katika provisions za kibunge. Anapewa huduma ya nyumba ni kiongozi wa upinzani bungeni. Yeye aliikataa, ambayo iko nadhani site 3, akaenda kukaa site 2 kwenye nyumba aliyo prefer yeye mwenyewe. Lakini pamoja na hayo, zile huduma ambazo zilitakiwa zitolewe kwenye nyumba ile hiyo rasmi ambayo yeye ameikataa na kaa kwenye nyumba yake mwenyewe, zile huduma zinatolewa, zikiwemo kuwepo mhudumu wa kufanya mapishi na usafi, ikiwemo ulinzi, ikiwemo na mambo mengi, umeme, maji, bunge linalipia. Kama alifanya hivyo katibu, hebu fanya hayo mambo kwenye nyumba hiyo aliyoichagua yeye mwenyewe. Sasa kuliandika humu, na tukumbuke kiongozi wa upinzani bungeni ni mjumbe wa tume ambayo ndio inasimamia mambo hayo. Sasa kama hawezi kujisemea mwenyewe kwenye tume, unapolileta humu jambo ambalo ni a little bit personal, sijui kama ni mahali pake sana. Hana wasaidizi. Wasaidizi ambao tuliwakataa hapa bungeni ni wa vyama vyote including CCM, ambao CCM ilikuwa inaleta watu wake toka huko, wanakuja wanakaa kwenye maofisi hapa. Chadema ilikuwa inaleta watu wake, wanakuja wanakaa kwenye maofisi yetu hapa. Tukasema hapana, kwa ajili ya usalama wa wabunge wakati huu, na sasa sababu zimezidi, corona na kadhalika, wageni wote marufuku. Kwa hiyo kuliandika hili sidhani kama ni sawa sawa. Hana wasaidizi kweli, kwa sababu ana wasaidizi, ana ofisi, ana budget, ana wasaidizi wanne. Wasaidizi hao wanne kwa kumbukumbu zangu ni secretary, kwanza ni officer, principal officer wa bunge, anakuwa attached pale kwa ajili ya kumanage mambo yote including finances na kadhalika. Anakuwepo secretary, anakuwepo mhudumu na anakuwa na dereva. Hili na nao unless nipate taarifa, ni mambo ya administration tu, kama kuna shida yoyote katika haya na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi ningeshauri sana, hebu tujielekeze kwenye subject matter, tupinge, tukosoe, tufanyeje, there's no problem. Lakini kulifanya bunge kuwa ni mahali pa uzushi uzushi, maneno yasiyokuwa na mbele na nyuma haifai. Kwa hiyo basi, kwa mamlaka yale ndio hii kusomwa humu bungeni, kwa sababu inavunja kanuni kadhaa, na zinazokuja huko mbele zikiwa za aina hii hii itakuwa hivyo tena. Lakini hizo dakika 20 mtakuwa mmezipoteza. Lakini mimi kama spika nakupeni dakika 10 za uchangiaji za ziada. Mchangiaji nitakupeni dakika za ziada, mkitaka hata Halima mwenyewe ambaye ndio kiongozi sasa utachangia kama wewe hizo dakika 10. Ukitaka I'll give you that opportunity. Vinginevyo tunaendelea na uchangiaji. Sasa katika uchangiaji wa